Na tuko katika hatua za mwisho mwisho. Hapa ni kwamba tunasema mvua ilionyesha hapa kidogo inatia wasiwasi, lakini ukiziangalia tikiti nyingi ambazo zimejificha. Ukanyage vizuri, maana kila sehemu unaiona unaweza kujua hamna, lakini zipo zimejificha. Hizi ndo hatua za mwisho kabisa, tunakaribia kuziondoa shambani. Mvua zimekuwa nyingi hata kipindi cha mwisho, ambacho sio kitu kizuri, kwa sababu matikiti mengi yakipigwa na mvua sana inapelekea kupasuka. Tule nyasi? Sio nyasi? Ah. Hiyo kuanzia wiki ijayo ni sokoni. Hamna haja ya kubaki tena shambani. Kwa hiyo hii ndo hatua ya mwisho. Hii ndo video ya mwisho ya shambani. Ndio. Leo safi kabisa. Safi kabisa. Jamani, shughuli imeisha. Leo tunafanya kuyageuza kwa sababu mvua ilionyesha jana imetengeneza ukungu kwa chini. Kwa mfano kama ukitizama kama hili ni dogo, lakini ukiangalia chini huku huu unyevu, ikinyevuka sana inapelekea kuoza. Alafu ukisikia sauti hiyo, yani nimenyonya maji mengi sana kupitiliza. Kwa ni kuyageuzia tu na kuyaacha kwa upande mwingine, ile upande ambao ulikuwa ushapata unyevu usidhurike, pamoja na hayo mengine yote. Kwa hiyo ndo kazi ambayo tunaifanya ya mwisho leo shambani. Alhamis ni kuja kukusanya, kupakia na kupeleka sokoni. Tulishafanya jaribio tukapasua moja, tukaangalia ladha ni nzuri mno. Na hapa kumbukeni hatujatumia mbolea. Hatujatumia mbolea yote ya samadi. Mbolea ambayo tumetumia ni zote za dukani. Lakini matikiti yametoka vizuri kwa sababu yalikuwa yanapigwa maji kwa wakati. Hasa sasa matikiti yanataka maji kipindi cha mwanzo. Yule mkulima mwenzangu ndio mwenye nyanya zote hizi hapa. Tajiri nyanya. Kilimo hakimtupi mkulima. Ukijitahidi vizuri na ukifuatilia masharti yote na kupiga dawa kwa wakati, unafanikiwa katika kilimo sana, sio pole pole. Ay. Najaribu kuangalia unapolima soko lako litakuwa limekaeje. Sasa kwa mfano ukija huku ndio utaona machache ambayo kama yalikuwa yanakwisha kuanza kuharibika kama hili. Unaona hii sehemu? Na hiyo sauti. Hiyo ilikuwa inakaribia kuharibika kabisa. Mpaka sasa tunda kubwa kabisa kuna hili ni kubwa hata kushinda kichwa changu. Huu ndio mwisho wa matikiti jamani. Endeleeni kulima. Project mpya ambayo tunaianza kama kawaida nitawaonyesha kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ili eneo lote ambalo tumelima tikiti zikitoka tutaanza project mpya ya tango. Kwa hiyo mtaona tango nazo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, namna ya kuzitunza, namna ya kuilea, muda wa kupanda, namna ya kumwagilia, mbolea ya kuweka mpaka mwisho. Ili kama unataka ujaribu hata kama ni kwa small scale, kwa eneo kadogo unaweza kujaribu. Tango ina faida kwa sababu haina siku nyingi, na uuzaji wake na utunzaji wake utakapokuwa mzuri ndio utakapokuletea mafanikio zaidi. Karibuni.